Mpenzi mtazamaji, basi ikiwa ni mchezo wa kamari huu ambao unachezwa hivi sasa kati ya wanasiasa, raia na yule refari ambaye tunasema ni IEBC, tukaja na jina kwamba ni Tuko Kadi. Je, tujue kama wewe uko kadi, mimi niko kadi, mwenzangu uko kadi?
Niko kadi, niko kadi, tuko kadi.
Basi twende pamoja hapa, ikiwa ni Saje Fidel Gona, kipindi kipendacho hiki kutoka hapa Vito Africa.
Umesema leo hautaweka 254.
Leo hakuna 254. Leo 254. Naam.
Iko sawa kabisa. Emmanuel Gona upande huu na nafurahia tena kuwa hapa maana mazungumzo ya sasa kama ulivyotangulia, ulivyopeana utangulizi hapo, naona ni wakati mwafaka wa kuyaongelea haya, kwa sababu mambo kule nyanjani iko moto, mambo imechemka chemchem.
Asante. Kabisa. Naam. Tumeingia pale kasino hivi sasa. Na sasa kuna referee pale.
Ndio.
Alafu kuna wale ambao wako pale kwenye meza. Uko na ufahamu mzuri wa huu mchezo wa kasino?
Naam. Nilishafanya fanya
Hebu tueleze huwa inakuwaje pale?
pale kuna kuwekelea bet, alafu sasa kuna yule mwenye anachezesha game, alafu matokeo inatajwa pale. Kama imeingiliana na beti yako unalipwa, kama haijaingiliana faida kwa kampuni.
Unajua, kabla tujaenda sana, ukinikumbusha hiyo mambo ya kuweka beti, na nikumbusha kuna rafiki yangu mmoja, tukiwa kule shule ya upili, alikuwa basi yeye anasema kwamba lazima akuwe daktari, lakini hivi sasa kila ukicha ni yeye tunakusema hiyo both team to score alafu over 2.5. Sasa tunakuja pale kwa kubet pale.
Huo pia ni udaktari.
Ni udaktari pia huo. Basi. Ni udaktari. Sasa pale kwa kubet,
Naam.
wenye kubet ni wale ambao wanacheza ama kuna wenye wanacheza na kuna wenye wanabet, ni tofauti? Kwa mfano ile kucheza ile karata.
Unaweza ndio ni karata zenyewe nyingi pale, mchezo ni wa kadi.
Ni karata.
Kwa hiyo unaweza, mi naweza enda na wewe sawa, wewe ukawa unawekeza, lakini mi ndio nakucheza.
Naam. Oh, wewe ndio unanichezea sasa.
Upo uwezekano, lakini sana sana ni ile unajiwekea na bado unacheza, iko hivyo tu.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, ikiwa sasa tunazungumzia masuala ya nchi yetu ya Kenya, tunafananisha na mchezo ule wa kamari pale kasino. Sasa ni yule mwanasiasa na yule mwananchi wako pale wanacheza kamari, wanawekeza, kila mmoja pale anawekeza, lakini sasa kuna yule referee ambaye ni IEBC. IEBC sasa anaulizia kadi yako, anaulizia beti yako, je, umewekeza? Ndio tunakuja na pale kwa Tuko Kadi.
Umeitoa mbali sana. Unajua sikuiona kule inakoelekea, lakini kwa sababu tumefika huko iko sawa. Iko sawa. Mimi mwanzo tayari nipongeze mwanzo wa vijana kwa kuweza kuja na narratives.
Naam.
Unajua Kenya tuko vizuri na narratives.
Kabisa.
Kenya tumebobea kwa narratives, tumekuwa tukipiga narratives nyingi sana. Unakumbuka kuna wakati fulani pale zamani kidogo, yote yawezekana bila Moi.
Yote yawezekana bila Moi, nakumbuka hizo.
Hivyo lakini ikaja Kibaki tosha. Unaona, Kibaki tosha ilikuwa narrative. Ikaja kazi iendelee, narrative hiyo.
Kazi iendelee, Kibaki.
Zimekuwa nyingi. Juzi juzi hapa kumekuwa na hustler narrative hapo, dynasty, leo ni leo hizo sasa.
Hasa lakini usisahau pia ya baba pale, inawezekana leo ni leo.
So generally kama Kenya sisi tuko fiti sana na mambo ya narratives kwa sababu tumekuwa tukizitumia na zinafanya kazi nzuri, including zile za reject, inject, zimefanya sana.
Kabisa. Naam.
So the most recent one ni hii ya Tuko Kadi, na ilikuja time fit kwa sababu vijana wamekuwa wakiangalia hizi vitu ambazo zimekuwa zikifanyika, lakini mwisho wa siku wakajua kwamba cha msingi zaidi lazima uwe umejiandikisha kama mpigaji kura.
Naam.
Ndio maana Tuko Kadi ile, kwamba ukiwa na kadi utakuwa na ile sauti ya kujichagulia.
Kabisa.
Ukiwa na kadi utakuwa na nguvu ya ku define your future, kwa sababu hii ni future ambayo tunaongelelea kwamba ukiweza kuchagua sasa wewe ndio umeamua either ujimalize ama ujitengeneze.
Kabisa. Ujiendeleze. Naam.
So inaenda hivyo. Ni kupitishie tu statistics kidogo tu za 2022. By 2022 Kenya tulikuwa tuko na 22 million registered voters. 22 million.
22 million.
Waliopiga walikuwa ngapi? Approximately 14 million.
Kwa hiyo kulikuwa kuna around 8 million ambao hawakutokea.
hawakuonekana Kura, naam.
Right now Gen Z's approximation hapo iko around 6.5 million. So tukisema tuko kadi, ni narrative ya kuwinda kura 6.5 million.
6.5.
Ndio maana tuko kadi ni kitu ya maana na ni kitu ya kwamba tunafaa tuiongelee.
Lakini je, Gen Z nao ambao tunazungumzia hapa, kuna narrative ambayo pia inaendelea kwamba Gen Z hawachukui kura na baada ya kuchukua kura hana ule uvumilivu wa kupiga kura. Je, kuna uhalisia, kuna ukweli kuhusiana na haya?
Ndio maana nilianza na statistics na nikakwambia 2022 tulikuwa 22 million. Waliopiga walikuwa 14. So kuna 8 million votes ambazo hazikuenda popote. Kumaanisha hapo kuna kazi ambayo sasa kuna ile ya kwamba hii future right now ukisikiza watu wengi watasema, "Ah, ni kubaya nini nini." So inaweza kuwa hawa 8 million ndo walifanya hayo makosa, kwamba mimi wa pale nilipochagua yaweza kuwa pengine nilichangia, wewe pale ulipochagua ulichangia kwa njia moja au nyingine, lakini yule ambaye hakupiga kabisa, yeye ndio amefanya makosa makubwa zaidi, kwa sababu kura yake inge count, inamaanisha pengine hatungekuwa hapa sasa hivi, tungekuwa tunaongelea mambo tofauti, pengine mazuri kushinda yale ambayo tunapitia sasa hivi. Tukirudi kwa ile swala lenye umeuliza na tukiangalia hizo statistics, tayari tunaona hapo kuna shida kwamba kuna asilimia kubwa ya watu ambao hawapigi. Tukija maeneo ya pwani kwa mfano, Kilifi, siko sure ni Kilifi North ama Kilifi County, hatukufika 50%. Tulikuwa around 48% nadhani voter turnout. So Kilifi North constituency, out of 116,000 voters na some hundreds pale, less than 60,000 walipiga.
Voters. Walipiga kura.
Less than 60,000. So inamaanisha kwamba tayari kuna shida. So leo hii tukisema pengine mbunge afanye hivi, MCA afanye hivi, governor afanye hivi, rais afanye hivi, wewe ulichangia wapi wewe kuhakikisha kwamba hivyo vingekuwa vinafanyika? Labda yule mwenye ungemtaka ungempigia, pengine tungeona vitu tofauti. So tayari kuna huo unyonge wa kwamba wale wenye walikuwa kwa register hawajapiga wote. Huo ni unyonge wa kwanza.
Hatujui Uamuzi wao ulikuwa gani.
Hivyo sasa, so walikanyagia. Lakini sasa umeuliza ilikuwa ni 2 in 1 ama ilikuwa
Two in one, maswali mawili kwa pamoja.
La pili Hawachukui.
Hawachukui kura na wakichukua kura hawapigi.
Haya, sasa wale wa kuchukua hawapigi, hilo tushaliangalia. Hapa kwa kuchukua, Hapa kwa kuchukua, kuanzia September last year 2025, nisije nikasema 2024 maana miaka 2025, IEBC walifungulia ile registration, inaitwa, waliitaje?
Na hawana kura.
Continuous Voter Registration, CVR, Continuous Voter Registration.
CVR.
So kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 12, Kenya mzima, nafikiria waliokuwa wamejiandikisha ilikuwa 200,000 na 20,000.
200,000 Kenya nzima.
Kenya mzima.
Ambapo sasa hapo tunaangazia wale vijana, kwa sababu wazee tu assume kwamba alishachukua kura kitambo hao. Ni vijana sasa.
Sisi tayari, Hata mimi nishachukua, wewe ushachukua kura kitambo.
Nishachukua. Lakini kuna wale vijana ambao walikuwa bado hawajachukua. Kwa hivyo tuna waangalia hao kuanzia mwezi wa 9 pale hadi mwezi wa 12. Hao ndio walikuwa wanaendelea kuchukua. Lakini 200,000.
200,000 peke yake na 20,000 Kenya mzima. Na unajua target iko pale pale kwa 6.5.
Na ukumbuke tukienda ground, tukiingia maandamano, tulikuwa wengi sana.
Sana.
Vijana tulikuwa wengi sana. Sitarajii iwe sote ambao tulikuwa pale kwa maandamano tuko na kura. Kuna wengi pale ambao waliturn 18 mwaka jana tu au mwaka juzi wakati kura ilikuwa zishapigwa tayari. Kwa sababu tuliona vijana wengi pale wadogo, miaka 19, miaka 20, 21, wakiwa katika yale maandamano wakitaka kubadilisha uongozi katika nyanja tofauti tofauti za nchi ya Kenya. Lakini kubadilisha, wanabadilisha vipi kama hutachukua kura?
Hapo sasa hilo ndo swala nyeti ambalo lipo. So tukiangalia hizo numbers kidogo ziko na changamoto, lakini IEBC kama taasisi inajaribu na imekuwa ikifanya hizi shughuli. So baada ya hiyo miezi 3 wakapeana mapendekezo, na ndio maana wakati mwingi wanaitisha billions of money kwamba we need to register voters because ikumbuke kwamba the 3 months ilikuwa registration inafanywa from their offices. Sasa unapata kwa mfano mtu, pengine tunaweza sema changamoto zilizokuwako hapo, pengine ni mtu atoke hapa ende Umbali kule, wa pengine atumie 1,000 kwenda kuchukua tu kadi yake ya kura, maybe ilikuwa ni hiyo peke yake ndio imfikishe kule.
Kilifi.
Kidogo kuna changamoto. So sasa hii wame roll out kitu inaitwa ECVR.
ECVR.
Enhanced Continuous Voter Registration. Kwamba sasa apart from ile registration imekuwa ikiendelea katika afisi zao zile, sasa iko nyanjani.
Kuna wengine wameingia nyanjani.
Kila wadi kuna nini? Kuna watu ambao wako pale wamepewa hiyo shughuli, hiyo jukumu la kuandikisha sasa wapigaji kura. Kwamba tukate zile expenses sasa za kwamba utoke hapo usafiri uende ukaandikishwe kura. Sasa wako nyanjani. Sasa leo hivi tukiongea, leo ni day 5.
Day 5.
Kwa sababu ilianza 30th. So leo ni around day 5. Kitu cha kufurahisha kidogo ni kwamba kufikia day 3 ya hii Enhanced Continuous Voter Registration, tulikuwa tumepita ile 200,000 yenye ilifanyika 3 months ago.
Sasa tuko tushapitisha.
Sasa saa hii ishapita kwa sababu zinafanywa nyanjani.
Naam, naam.
Lakini bado haijafikia yale malengo kwa sababu nakumbuka jana, ni jana na juzi pia, kama umekuwa ukichunguza, tukitembea tembea, tumetembea tembea nawe kiasi.
Kabisa.
Na unakuta pahali out of nowhere tu unaangalia tu mtu, unaangalia, unamuuliza, "Uko na kadi?" Yani si mtu ambaye yuauza viazi, si mtu ambaye yuko katika uchukuzi, biashara ya uchukuzi.
Baadhi yao Wanajiumauma, hawajua waongee nini.
Kuna wale wenye Umeona tu randomly tu tunaulizana tu, "Wewe uko na kadi kweli?
Wanasubiri.
Uko na kadi?" So kuna wale wenye niko nazo, hatujawaona nini, siasa nyingi nyingi. So tukiangalia ndio numbers zimepanda, lakini zimepanda upande huu. Kwa sababu nimepewa, unakumbuke kwa statistics pia nimetaja upande wa pwani kidogo kuna unyonge, less than 50% wamekuwa wakipiga kura. But still ukiangalia census namba zetu ziko mahali ambapo kidogo tunaangaliwa kama pwani. Kama Kilifi County namba zetu ziko juu hapa ukanda wa pwani. Tuko na namba nzuri. Kwa voters hazi translate zile zenye zinafaa kuwa. So bado kuna unyonge mkubwa sana.
Kabisa.
Na sijui, lakini changamoto ni nyingi. Nafikiria kuna mahali nilipita na wewe ukasikia kabisa wale ambao wamepewa kazi ya kuandikisha kura, vijana waliwaitisha 3,000.
Ni kweli.
Nipatie 3,000 nijiandikishe kama
Mpenzi mtazamaji, hizi si story tu au hadisia za bunuwasi, ni ukweli. Jana tukiwa katika ziara ya maeneo ya kule Dabaso, tuliweza kutembelea kituo kimoja ambacho kiko pale katika karibu na boma la Mheshimiwa Owen Baya ambaye ameweza kupoteza mzazi wake. Tulikuwa tumefika pale kupeana faraja zetu, na tukiuliza wale watendakazi, wafanyikazi wa IEBC ambao walikuwa pale wa nyanjani, wakatueleza kwamba wakishawishi vijana pale, kuna baadhi ya vijana walikuwa wanasema kwamba ili waweze kujiandikisha kama wapigaji kura lazima wapewe 3,000 ndio waweze kujiandikisha. Sasa swali langu nilikuwa najiuliza, je, kama ni upewe 3,000, je, tunanunua haki yako au unauza haki yako? Yaani ni vipi ambayo inafanywa pale? Kwa sababu nadhani kuchukua kura ni haki yako mwenyewe. Uchukue kura, endapo kiongozi utakuwa bado unampenda, umrudishe. Endapo utakuwa humtaki, unamtoa. Hii tukisema tuko kadi. Tuko kadi, mwanzo hapa nimeeleza ni kama kadi ya karata ya kamare pale, ambao uko kadi, uko karibu kushinda. Naelewa. Lakini pia tuko kadi, tukaona hapa juzi wanasema ni kadi nyekundu, red card ile. Ukitoa kadi ile ya red card ni kwamba unaonyesha kwamba wewe unatoka. Umekuwa hapa miaka 10 kwa game. Sasa imetosha. Umekuwa hapa miaka 5 kwa game, imetosha. Umekuwa hapa miaka 15 kwa game, imetosha. Unafanya nini? Unatoka. Je, utamtoaje yule kiongozi endapo utakuwa huna kadi? Na kadi hii si nyekundu, kadi hii ni ya kura. Ukisema unataka 3,000 ama unataka ufanyiwe kitu fulani ndio uweze kuchukua kadi, nadhani hapo itakuwa si uzalendo na si haki. Kwa sababu tuangalie hivi, yale mateso yote ambayo ulipitia mwaka 2023, 24, 25, mbio zote zile ambazo ulikuwa unapita, ukisema kwamba kuna kitu labda hutimiziwi wewe kama raia wa Kenya. Imefika mahali sasa referee amesema kwamba ni kweli umelalamika muda mrefu, wacha nikuletee nini? Dawa. Na dawa ile hutaki kuchukua. Sasa IEBC imetoka kule mbali, imekuja hadi hapa. Mwaka jana mwezi wa 9 mlilalamika mkasema kwamba hatuwezi fika kwa ile constituency office kule ya IEBC ni mbali. Wamekuja nyanjani sasa saa hii. Sasa kama ni nyanjani, wanakuja hadi vijijini. Wakisikia mahali kuna kongamano la watu, labda kuna mazishi, kuna kamkutano kanafanywa pale, wao wanajileta pale. Kwa nini usiende kujiandikisha kama kijana?
Kwa sababu tunaambiwa hatupigi kura. Kwa nini tusitoe hiyo dhana ya kwamba sisi hatupigi kura? Mimi hata ningependekeza kwamba siku ya kura vijana hususan wale ambao katika sekta ya uchukuzi, wana bodaboda wale, turauke pale tupige kura, alafu tuende sasa tuanze kubeba wateja waje wapige kura.
Ndio. Na unajua kitu ambacho bado nimesema IEBC wamejaribu sana kufanya kazi nzuri, kwa sababu unakumbuka zamani kidogo ilikuwa kwamba ukienda kupiga kura kwa mfano, kama kituo chako kiko na wapigaji kura 2,000, mngesimama kwa hiyo line watu 2,000.
Kabisa, kabisa. Naam.
Right now kuna what we call a polling center, then we have polling stations within that center.
Na polling station.
So napata kama kituo chako kwa mfano ni Zamanseke Primary School. Sasa Zamanseke Primary School is a polling center. But then hapo ndani kama wapigaji kura kwa mfano ni 1,800, unaweza pata kuna 600 wako stream 1, 600 wengine stream 2.
Stream 2, stream 3.
Yani kumaanisha kwamba hakuna ile design ya kwamba mtasimama line siku mzima.
Nikisema nyote mmekuja pale kuanzia saa 12, kusema ule ukweli kabisa wa haki, endapo hakutakuwa na hitilafu yoyote, kufikia saa 5 saa 6 mtakuwa mshamaliza.
Umemaliza kitambo ushaenda. So nadhania ni zile dhana tu ambazo watu wamekuwa nazo kwamba watu wakienda huko mimi nitashinda huko nitakula nini? Yani tuko na dhana ambazo si ukweli, kwa sababu sisi wengine tushapiga kura na umerauka vizuri, umefika kufika saa 3 umeanza shughuli zako, pengine unazunguka huku na kule kuona je, mambo kwengine inasonga vipi? Wewe unafikiria kwa nini sisi tulimane na hakuna stori za ukatela, kwa sababu kwa kura kila mtu anasimama, unless wewe ndio unavai, pengine utapishwa ndio usifanye campaign pale.
Hakuna.
Otherwise watu unafika unapiga unaenda. So nadhania kuna vitu vingi ambavyo tunafaa kuvibadilisha. Alafu pia mi napenda, nimetangulia kusema kwamba narratives nazipenda.
Naam.
Vijana wako na power fit sana na wanasukuma narratives vizuri, lakini sasa pengine tutoke sasa kule kwa mitandao tuingie ground, kwa sababu hali ya mitandao, ukiingia sasa kwa mitandao tuko kadi ziko nyingi sana, jamani tuchukueni, na watu by the way wana support, lakini ukifika ground bwana, zile sababu tunapata hapa, sijui mtu anakwambia sasa nichukue kura nifaidishe wao, sijui nifanye nini, yani reasoning zingine mpaka unashindwa, jamani hii iko namna gani bwana?
Naam. Tuingie ground kwa sababu ground nako tofauti. Lakini ground ni different. Kitu ambacho nitahimiza pia hapo IEBC ni hapa kwa voter educators ambao wako nyanjani pia wajaribu kuja na mbinu mbadala za kuweza kuwashawishi hawa vijana ambao sasa wanafaa kuchukua kura, kwa sababu voter educator sio wakati tu tayari wa kuelekea kupiga kura, hadi kwa kuchukua kura pia.
Ndio. Ndio.
Wanafaa waelimishwe, wajue ni kwa nini wanafaa kuchukua hizi kadi za kura. Baada ya kuchukua kadi ya kura, aelimishwe ni kwa nini anafaa kupiga kura.
Nafikiri nitakubaliana na wewe, hata pengine voter educators wanafaa kukua before hata hiyo exercise ianze, maybe some months ama hata kama ni one month before hiyo kitu ianze, so that watu wakuwe na ule ufahamu wa kwamba it is coming, that process inaanza soon, ndio sasa watu pengine waelewe.
Kabisa.
Alafu pia pengine kuongezea hapo, tunaweza sema pia kujaribu kuangalia kule kwenye watu watapatikana. Kwa mfano kama tuna target vijana, pengine inaweza kuwa fiti zaidi, pengine waende kule kwa ball.
Naam.
Kama kwa mfano ni vijana bado, ile mikahawa ambayo iko na burudani, vitu kama vile, yani tujaribu kutarget zile places zenye tutawapata wao, kuavoid ile ya kwamba ni wao watufuate, because kumekuwa na instances kwengine kwamba jamaa wakiambiwa pengine mtaenda primary school fulani, wanaenda wakajiweke pale. So assumption ni ati jamaa wanasema, "Ah, sisi tunafikiria hawako, maana hatuwaoni." But napenda vile ambavyo hao clerks, registration clerks wenye wanafanya, because wengi pia wameamua. Unakumbuka jana kuna jamaa fulani tulijaribu kumuuliza, akasema hata tumeorganize na tutakuja kuwa registered kwa kijiwe chetu. So I think both ends kidogo zinajaribu kimpango, isipokuwa tu sisi kama wananchi kwa kiasi kikubwa naona tumelegeza kabisa kwamba hao ni kazi yao, kwa hiyo ni hao wanifuate pengine nyumbani. Ndio unapata kuna ile dhana kwamba mtu ni lazima nilipe ndio nijiandikishe. Nadhani kumekuwa na changamoto nyingi ambazo nakubaliana nawe kwamba hii education, the civic education inafaa kuwa at least iko continuous, because kama election yenyewe the process is continuous, maana because whatever is happening right now bado ni election process.
Kwa sababu tunalenga 2027 katika uchaguzi mkuu na ilianza na inaendelea, na hata si mwaka jana tu hapo kwa kwamba ni registration, wakati commissioners wakitafutwa, hiyo bado ni hiyo process yote ya 20.
Na tulianza mwaka jana kuelekea wakitafutwa,
So elections zikiisha ni kama zingine zishaanziwa kupanga, so inaendelea, lakini hiyo education inafaa sasa isiwahi stop.
zishaanza hapo.
Na pia kuna kitu kingine ambao pia nafikiria tuweza taja hapa kwamba nimependa ushirikiano ambao currently upo, kwa sababu unajua tukiangalia taasisi ya IEBC iko kando kidogo, iko independent lakini iko kando, kwa sababu kuna kwa mfano hii ni national administration yenye inaingiana na kina machifu hao, wale pia wanafanya kazi kivyao as an administration nini department.
Naam. Kando,
But right now nimeona kwamba IEBC pia wameweza kuingiliana kabisa na kwa mfano machifu, wazee wa nyumba kumi ambao pia wanaweza saidia kulobi watu waweze kujiandikisha. Nafikiria pengine kwenye inaenda, kuna nchi zingine nilisikia huko Ulaya kwamba hata ikifika wakati wa kura kama hutapiga unaweza hata kufunguliwa mashtaka kwamba kwa nini wewe hujapiga.
Hujapiga kura, naam.
So inafaa kuchukuliwa with utmost seriousness yenye ina deserve, kwa sababu ni vitu zenye sahii mtu utatoka hapo nje, mtu anaanza kulaumu, ukimuuliza hata uko na kadi ya kura hajachukua na hana sababu.
Nimeona kwa mitandao hata kucheza mechi kwenyewe itakuwa ngumu kucheza mechi kama huna kadi.
Kuna jamaa juzi alishikwa akasema niko kadi akaachiliwa.
Huna kadi utachezaje mechi? Si unaona vitu kama hivyo.
Alishikwa alifumaniwa. Akasema niko kadi akawachiliwa. So nafikiria tunafaa kuangalia hata ukienda dukani wataka kununua unga uulizwe uko kadi. Kama hauko kadi wewe bana.
Unakuta hata baada ya yule kijana jana kumhoji na kusema kwamba wameweza kualika mtu pale wa IEBC, kijana mwenzao hajaweza kuwasajili. Ni baada ya kuwa nimewaambia kwamba nitaanza kushawishi watu wasiweze kupanda pikipiki zetu kwa sababu hamna kadi za kura.
Pikipiki zenu. Kweli.
Kwa sababu nyinyi ndio kila siku mnalia. Sasa kama mtaendelea kulia na hamna kadi za kura mtasaidika vipi?
Unajua ni kama vijana wengi hawajajua, kwa mfano kama ukisema bei za mafuta ziko juu. Imagine hiyo nguvu uko nayo katika mkono wako ni hiyo kadi ya kura.
Kadi ya kura pekee.
Because kadi yako ya kura wewe ndio utachagua, utasema mimi nataka huyu kwa sababu huyu nimesikiza sera zake, huyu atatusaidia kufanya maisha iwe mzuri pale mbele. So yani watu wengi wanadhania tu kadi ya kura ni kitu tu simple, but hiyo ndio kusema. Hiyo ndio kusema. Kwa hiyo ukiwa na kadi ya kura wewe kama kijana, wewe kama mwananchi ambao umefikisha miaka 18, ukiwa na ile kadi ya kura, wewe ndio uko na maamuzi yote Because hizo stories zingine zitakuja baadaye, campaign watu watakuja wajiongelelee, utafanya uamuzi wako.
Kabisa.
Na pia tunasema kwamba si ati uchukue kadi ya kura sahihi alafu iweke siku ya kura usipige. Uichukue sahihi na you need to commit yourself siku ya kura uhakikishe pia unapiga kura, because bila hiyo Hiyo nayo lazima, ndio ile mfano ambao umesema pengine tukilazimishana vitu zingine ukose kama hutafanya hivi, angalau tuone kwamba mambo inakuwa vizuri zaidi.
Tena siku ya kura utekeleze. Hiyo lazima tutawakumbusha kila siku. Kabisa. Asante sana kwa wale dada zetu ambao wanaweza kuendeleza masuala kama hayo, kulazimisha hawa jamaa ndugu zetu vijana hawa wa jinsia ya kiume ambao unajua ni wagumu sana kwenda kuchukua kura, tofauti na kina dada. Kina dada, baadhi ya vijana wengi ambao wanaenda kuchukua kura sana sana ni kina dada. Sisi jinsia ya kiume huwa tunakuwa na mvutano kidogo, kwa sababu hata yule mwenye alitisha 3,000 hakuwa msichana, alikuwa mvulana.
Alikuwa mvulana.
Kwa hivyo naona kina dada tuweze kuwajaribu hata kuwanyima haki zao nyingine waweze kuchukua hizi kadi za kura. Baada ya hapo sasa tupatane wakati wa kura pia. Najua itakuwa ngumu, lakini tutaweka mawe mawe.
Nasema mwendo unaweka wa
Mawe. Mimi basi sina la ziada ndugu yangu. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii pale, mpenzi mtazamaji, Vito Africa, ukifika kule X nasema Vito Africa at one. Alafu pale Instagram IG Vito Africa 1 pia. Ukifika pale TikTok Vito Africa, alafu TikTok Vito Africa, Facebook Vito Africa.